Kwamba huu mwezi watatimiza walichoahidi, hawatatimiza, kwa sababu Bwana atakuwa pamoja na huyo kijana tena mwezi huu. Haleluya! Mpe Yesu makofi ya kilo basi, mpe Yesu makofi ya nguvu. Mwambie jirani yako, Mungu anakuona. Kwa hiyo uwe mwaminifu hata kama utapita kwenye uzito fulani, uwe mwaminifu tu, kwa sababu anakuona, na kwa sababu anakuona hautakufa bali utaishi, hata kama watakufunga, wakachochea tanuru la moto, wakakasirika na wakakutupia. Swala la roho yako Bwana ndiye anayeamua. Unaweza ukaugua, lakini swala la kutoka roho, yuko mwamuzi. Anasema msiwaogope hao wanaoweza kuua mwili. Wanaweza wakaua mwili, lakini hawawezi wakaua roho yako. Hawawezi kuchukua roho yako. Waliandaa msalaba, wakaandaa na misumari na mashahidi wa uongo, na msalabani wakampeleka, na misumari wakagonga, na mate wakatema, lakini siku ya tatu alikuwa hewani. Ndio maana Pasaka lazima isherekewe, kwa sababu walijaribu, lakini hawakumuua milele, wakasababisha tu apewe mamlaka yote mbinguni na duniani. Wanaokutesa wanasababisha utainuliwa zaidi. Yesu makofi, Yesu makofi ya nguvu zaidi. Kuna wakati mwingine shetani anaweza akafikiri anakuaibisha, kumbe anakuandalia nafasi. Wakati mwingine wachawi wanaweza wakafikiri wanakumaliza, kumbe ndio wanakuandalia kiti chako. Pita kwenye diversion fulani, you have to stand, lazima usimame, kwa sababu mbele yako kuna ushuhuda mkubwa. Yesu makofi ya ngurumo kabisa. Maana walifikiri sasa tumemaliza, wakaweka na walinzi, wakaweka na mihuri, ya mbingu zimewaangalia tu. Yeye siku za mwili, unapoishi kwenye mwili, jua tu namna ya kuenenda, jua tu namna ya kusimama, tembea kwenye usahihi. Hata tunapokukemea wewe, vumilia makaripio hayo. Kama unashindwa, nenda. Ukiona umeshindwa, wewe tembea. Alimtolea yule. Mwambie jirani yako, lazima ujue kumtolea yule, lazima ujue kumtolea yule, lazima ujue kumtolea yule, lazima ujue kumtolea yule awezaye, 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 kwa sababu wengine hawawezi kukutoa katika mauti. Hao watu walikuwa wametupwa kwenye mauti ya moto, lakini yupo awezaye kuwatoa katika mauti. Moto haukuwa uzuru kwa lolote, ndo wakawatengeneza, yani ndo wakawatambulisha zaidi. Unajua kuna matatizo yanakuja ili ujulikane. Mungu ainuliwe. Yesu anasema wazazi wake hawakutenda dhambi wala yeye hakutenda dhambi, lakini amekuwa hivi ili kazi za Mungu zidhihirike. Alafu unapata matatizo na asi utakuwa mpumbavu, kwa sababu hakuna kwenda level nyingine bila test. Kama mimi nileteni 2 jumlisha 2. Muhimu kuokoka kwa sababu ya matatizo yenu wenyewe, nilisema hivyo. Wakati mwingine imani inafasiriwa kuwa kiburi, yaani mnakataa kabisa kuinamia sanamu.
Yangu, sanamu yangu. Bila shaka Nebukadneza alifasiri hao watu wana nini? Wana kiburi cha ajabu sana, lakini kumbe ndio imani. Imani shida nini? Mimi nimesema niko tayari kwenda kushughulika na huyo, alafu wewe unaniambia mimi nina tatizo. Yes. Haleluya. Mungu akutunze sana. Kuna mtu anapungukiwa, ni matatizo yako. Yaani kuna nafasi ambayo ulitakiwa kwenda, unaahirisha mwenyewe kwa ujinga. Kwa sababu gani nasema hivi? Yesu alipokuwa anauona utukufu unaokuja, alidharau haya mateso.